On Trending ya SamMisago TV inayo story kumuhusu Hamisa Mobetto na Alikiba, na huu ni ule mwendelezo mara baada ya kuonekana kuwa kwenye hoteli moja huko Zanzibar. Inawezesha uzuri kabisa na DSTV wanakuambia jiongeze tukuongezee, lakini pia Vunja Bei wanavunja bei store kwa ajili ya kukupa wewe muonekano wako. Mimi naitwa Philbert na hii hapa inamuhusu star muziki kutokea Kings Music. Huyu hapa anafahamika kama Alikiba na mwanamitindo ambaye amejiongeza zaidi na ameingia kwenye muziki. Sasa hivi anafanya Bongo Flava, anafahamika kama Hamisa Mobetto. Alikiba na Hamisa Mobetto siku za hivi karibuni wameonekana Zanzibar na hawakuwa pamoja actually. Zilikuwa ni location ambazo zinaonyesha kwamba hoteli ambayo amefikia Alikiba ndio hoteli ile ile ambayo amefikia Hamisa Mobetto. So washikaji zangu wa Instagram wakatengeneza kamjadala kao kwamba hivi inawezekana vipi kwamba hawa washikaji wakawa wamefikia hoteli moja alafu wakawa hawajakutana, ni watu ambao wanafahamiana. So kukawa kuna maswali mengi sana, watu wakawa wanajiuliza labda pia wamekutana na huenda hawajayaweka haya wazi. So leo bana nimeamka na video ambayo inasambaa sana huko Instagram ikionyesha meneja wa Alikiba AC Lovey akiwa na Hamisa Mobetto na crew ya watu wengine kibao chumbani. Bado haijafahamika kilikuwa ni chumba cha nani, na walikuwa wana enjoy na ku have fun, lakini alikuwa ana rekodi hii video alikuwa ni mwanaume na inasikika sauti ya kiume, lakini bado sija recognize itakuwa ni sauti ya nani. So hii imezidi kuleta maswali mengi sana huko kwenye mitandao ya kijamii mara baada pia ya hii video kusambaa sana, na ni video ambayo haina muda mrefu sana, ikionyesha washikaji tofauti tofauti wakiwa chumbani wana have fun, lakini pia Hamisa Mobetto anaonekana pamoja na meneja wa Alikiba. So watu wanasema kwamba huenda Alikiba akawa yuko behind the scene hapa kwenye hiki ambacho kilikuwa kikiendelea, lakini mashabiki wamezidi kwenda mbali zaidi na kusema kwamba kuna cha zaidi ya hiko ambacho wanakiona hapo, na wewe pia unakiona kimetokea au kimeendelea pia between Alikiba pamoja na Hamisa Mobetto. Ni penzi jipya, mimi na wewe hatufahamu, lakini ni siku za hivi karibuni tu ni Alikiba ametoka kuonekana na mama watoto wake ambaye walikuwa wakitajwa kwamba walikuwa na ugomvi kidogo ambao ulisababisha wao kutengana. So hatujui bado kwamba Alikiba je, alirudisha penzi kwa ajili tu ya kusherehekea ile siku ya mtoto au kuna ambacho kinaendelea pia kwenye mahusiano yao, na yeye na Hamisa Mobetto ni penzi jipya au ni project wanafanya Zanzibar na maisha mengine yataendelea. So nitazidi kukufahamisha kwa kile ambacho nitakuwa ninakipata kutokea huko Zanzibar ambapo yupo Alikiba, lakini pia Hamisa Mobetto yupo. Chukua time yako fupi kuweza kuangalia hiyo video clip ambayo nimekwambia hapo, alafu utaniachia comment yako wewe kama shabiki unaionaje, ni penzi jipya hili au kuna nini kinaendelea between Hamisa Mobetto na Alikiba? Nimekusanua hapo kwenye On Trending ya SamMisago TV ambayo inapewa nguvu ya kutosha na DSTV. Sasa hivi DSTV wanakuambia jiongeze tukuongezee. Ukinunua kifurushi cha shilingi 29,000 wao wanakupeleka kwenye kile kifurushi cha juu zaidi, na ukinunua kifurushi kingine wao wanakuongezea zaidi. So maana nzima ya jiongeze tukuongezee ndo hiyo hapo kutokea DSTV. Na kama sio mwanafamilia, fanya kujiunga na familia ya DSTV sasa hivi ili uweze kuenjoy ofa hizi hapa tofauti tofauti kutoka kwao. Vunja Bei, wanavunja bei stores hawa washikaji, na ukifika Kinondoni studio pale unakutana nayo fresh kabisa, lakini pia ukifika Sinza madukani unakutana na Vunja Bei kwa ajili ya kukupa muonekano wako wa kitofauti. Nazungumzia juu mpaka chini, cap kali, t-shirt kali, jeans kali kuanzia shilingi 19,000, lakini raba kali, sandals na vitu vingine kibao. Kwa wadada pia kuna vitu vyenu pale, top zile na nini, vitu kibao sana. Fika Vunja Bei sasa hivi uweze kujichukulia muonekano wako. Dodoma pia wapo sasa hivi, wana duka lao lingine pale. Kwa hiyo mkazi wa Dodoma unaweza kufika pia kwenye duka la Vunja Bei ukaenjoy ofa tofauti tofauti kutokea kwao. Wako hapa na mimi kwenye On Trending, na mimi wako hapa na mimi kwenye On Trending. Mimi naitwa Philbert.